Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo hata mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya yale makanisa saba ambayo Ufunuo Yohana ulitokea na akapewa maelekezo juu ya yale makanisa saba. Na moja ya kanisa ambalo lilipewa maelekezo na Mungu ama na Yesu Kristo lilikuwa ni lile kanisa la Efeso. Lile kanisa la Efeso lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa limejitosheleza, lenye kumpenda Mungu, lenye imani, lililokuwa na userious katika kuhakikisha neno linalohubiriwa linahubiriwa na watu sahihi, lakini pia linahubiriwa neno sahihi. Lakini Mungu anaeleza kwa Yesu Kristo, anamweleza Yohana ya kwamba licha ya kwamba hili kanisa lina imani, lina upendo na linahubiri, linashikilia mahubiri sawasawa, lakini wana kesi na Mungu, wana kesi na Mungu. Ndio hapo anasema lakini nina neno juu yako. Maana yake nina kesi na wewe kanisa la Efeso, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kesi ya kwanza ni upendo wa kwanza, ulipotea, ulipotea. Wanafanya mambo mazuri ambayo mwanadamu akiangalia anaweza akaona kama huyu mtu anampendeza Mungu, lakini Mungu akiangalia kwa yule mtu bado ana kesi naye. Akasema nayo kesi na wewe ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Hiyo ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili ni maelekezo. Anakuambia hivi, basi utubu, ukatubu, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Hiyo ni agizo la kwanza, kwamba ukiwa umeshajua umeuacha upendo wa kwanza, ukatubu, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Anatoa onyo, anasema lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitaondoa kinara, ama nitaondoa baraka, ama nitaondoa uwezo, nguvu niliyoiweka ndani yako. Anasema nami nitaondoa kinara, nitaondoa hiyo baraka ambayo imewekwa mbele yako. Anasema nitaiondoa baraka mahali ambapo hujatubu na kuyarejea matendo ya kwanza, matendo ya kwanza. Kwa tunaona maandiko yanaeleza, anasema ya kwamba ukatubu, uangalie ni wapi ulipokosea, ukarejee yale matendo ya kwanza, la sivyo naja kwako ninaiondoa baraka iliyo juu yako, ama ninaiondoa afya iliyo juu yako, ama ninaondoa amani iliyo juu yako, ama naondoa furaha iliyo ndani yako. Ndio maana ya kwamba nitaondoa kinara kilicho juu yako. Kwa hiyo tunaona haya ni mambo makubwa sana, ama ni ujumbe mkubwa sana Kwa wale watu ambao tumeokoka, tunampenda Yesu na tunaenenda katika njia za Bwana, ya kwamba kumbe unaweza ukawa unaenda katika njia za Bwana halafu bado ukawa na kesi kubwa mbele za Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho mimi linisumbua sana. Kati ya mahali ambapo nadhani nilijua ya kwamba tunatakiwa kumjua Mungu sana ni kwenye huu mstari ama kwenye huu ujumbe kwenye kitabu cha Waefeso, kwenye ujumbe wa kanisa la Efeso. Kwa sababu mimi kama Pastor Myamba naweza nikajihesabia ratiba zangu vile ambavyo ninajitoa kwa ajili ya kuhakikisha naombea watu. Nitajisahau mimi, nitaanza kuwaombea watu, nitajisahau mimi, sitajikumbuka mimi. Muda mwingine siwezi kusimama nikaomba kwa watoto wangu kama navyoombea watu wengine, halafu nikajiangalia vile ambavyo watu wanafunguliwa kupitia mimi, halafu vile nikaangalia vile ambavyo watu wanashuhudia kwamba wamepona kupitia huduma nayoitoa, nikajihesabia haki. Ni rahisi sana nikajiona sina kesi kabisa, lakini kumbe nikafanya yote hayo, lakini mbele za Mungu bado nikawa na kesi. Kesi yangu itakuwa ni ipi? Ya upendo wa kwanza. Ndio kesi ngumu inayotukabili watu ambao tayari tuko na Mungu, ni kuacha upendo wa kwanza. Naweza nikajihesabia haki ya kwamba mimi natumika sana, mimi watu wanapona kupitia mimi, lakini kumbe ni spidi yangu ya leo ni tofauti na spidi ya mwaka jana ama ya mwaka juzi ama ya mwaka majuzi. Angalia, tuna miaka sasa, tunaelekea miaka 9, 8 au kuelekea 9 ya huduma hii Anza Siku na Bwana. Katika miaka yote 9 ambayo nimefanya huduma hii ya Anza Siku na Bwana, je, kulikuwa kuna spidi gani ilikuwa kubwa kuliko hii nilionayo leo? Basi ujue ninaweza nikawa kwenye hatia tena kubwa ya kutokuwa na upendo wa kwanza. Nimetolea tu mfano, nimeanza kujitolea mimi. Ni kwa namna gani? Nina spidi gani? Ninatenda matendo gani? Ninajituma kwa namna gani? Kwa viwango gani? Hiyo ni kitu ambayo inaweza ikanisababishia kesi, tena kesi kubwa, pasipo mimi kujijua. Nikaendelea kujihesabia haki na kuona kwamba mimi niko salama kwa kuwa nawahudumia watu, basi mimi na Mungu tuko sawa. Lakini kumbe inawezekana mimi na Mungu tukawa hatupo sawa. Kwa ajili ya kudai, Mungu anadai upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza nini? Ni kile kitu ambacho ulikifanya kwa Bwana kwa viwango vya juu, halafu leo haukifanyi. Ulikuwa ukiomba kwa viwango vya juu, lakini leo hauombi tena. Ulikuwa unafunga kwa viwango vya juu, mifungo ya mara kwa mara, lakini leo haufungi tena. Huo ni upendo wa kwanza utadaiwa. Ni upendo wa kwanza utadaiwa. Anasema tazama, ukatubu, uangalie ni mahali gani umekosea, ukatubu. Anasema uyarejee matendo ya kwanza. Maana yake nini? Uyarejee mambo uliokuwa ukiyafanya mwanzo. Zamani ulikuwa ukiomba, ukifunga. Zamani ulikuwa unahubiri, unawasambazia watu linki Anza Siku na Bwana, unawakaribisha watu, una spidi ya kuambia jamani, kasikilizeni, hebu shika hii linki, sikiliza hizi ibada, hebu kutana na huyu mtumishi, hebu jaribu angalia kumsikiliza, hebu mpigie mtumishi, hebu andikie message, angalia atakufanya nini, angalia hata. Ulikuwa una spidi ya namna hiyo. Je, leo ipo? Kama haipo, hata kama hujatenda dhambi, unaweza ukawa kwenye kesi kubwa sana, kwa sababu watu wengi wanajua kabisa kesi na Mungu ni dhambi. Kwa kama nimetenda dhambi nina kesi na Mungu, kama sijatenda dhambi then sina kesi na Mungu. Si kweli, si kweli. Kanisa hili la Efeso lilikuwa ni moja ya the very strong church, kwamba ni moja ya kanisa lililokuwa very strong, kwamba lina nguvu kweli kweli. Lilikuwa haliwezi kuchukuliana na ujinga. Hata anayejiita mtume lilimchunguza, halafu liangalie kuna utume ndani yake ama ameenda tu kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Je, anafanya kazi ya Mungu kwa kuwa ametumwa ama anafanya kwa ajili ya maslahi yake binafsi? Anafanya kwa ajili ya hila, anafanya kwa ajili ya manufaa yake. Walikuwa wakimchunguza, wakimwangalia anafundisha nini. Kwa hiyo ni kanisa ambalo ukiangalia utalielewa ni kanisa la namna gani. Lakini bado Mungu akasema nina neno na ninyi ya kwamba mmeuacha upendo wa kwanza. Mimi sijaelewa ni kwa namna gani walifanya matendo gani ya mwanzo ambayo alionyesha kwamba wanampenda Mungu.
Zamani ulikuwa kila ibada unahakikisha unaisikiliza. Leo hii hauisikilizi, kesho unaisikiliza, kesho kutwa usikilizi. Mungu anakuangalia, anakuangalia. Ilikuwa kila ibada lazima uisikilize asubuhi na mapema. Siku hizi unaisikiliza saa 5, saa 6. Mungu anaangalia. Usiseme tu mradi nimesikiliza. No, no, no. Mungu anakuangalia. Ulikuwa unaachilia fungu la 10 kila wakati, kila fedha ambayo unaipata ulikuwa unampa sehemu ya 10 ya Mungu, unaiachilia. Leo hii hauachilii tena sehemu ya 10, unakula. Mungu anakuangalia. Ulikuwa ukitoa sadaka zenye ubora ambazo zinaugusa moyo wako, siku hizi unatoa ziada. Mungu anaangalia. Kwa upendo wa kwanza ni kile kitu ambacho ulishakifanya kwa Bwana, halafu ghafla kimeondoka, ghafla kimepungua. Ni upendo kwa Bwana, utaenda kudaiwa. Mungu anaudai tena very serious. Anaambia nitang'oa hata uzima ulio ndani yako, nitaondoa hata amani iliyo mbele yako, nitaondoa hata furaha iliyo ndani yako, nitaondoa, nitaondoa, ninang'oa kile kinara nilichokiweka mimi kutokana na yale uliyoyatenda, ninaking'oa kile kinara nilichokiweka kutokana na vile ulivyokuwa unanipenda mimi, ninang'oa kinara nilichokiweka kutokana na uaminifu wako kwenye fungu la 10, kutokana na uaminifu wako kwenye sadaka, kutokana na uaminifu wako kusoma neno, kutokana na uaminifu wako na juhudi zako katika mifungo, nitang'oa hicho kinara. Maana yake nini? Ni wazi kabisa, ni ujumbe ambao hata sipokuelekeza mtu usijidanganye kwamba ukasema basi nitashindwa mimi kufundisha watu wa namna hii. No, mimi nakufundisha ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikutishi na kuambia ukweli. Ndio maandiko yanavyosema. Ulikuwa unafanya nini zamani? Kuna watu walikuwa makanisani, kwa ukienda kanisani unajikuta unajishughulisha, unapanga viti, siku hizi kanisani unafanya nini? Kule unakosali unafanya nini? Zamani ulikuwa ukienda kanisani unaimba, siku hizi huimbi tena. Wale ambao walikuwa wanaimba unakuta uko bendi, alafu ghafla unaacha, unadhani uko salama, unadhani uko salama. Ulikuwa unawahudumia, unawatembelea wagonjwa, siku hizi umeacha, unadhani uko salama. Rejea kayatende matendo ya kwanza. Amesema la sivyo nitaondoa kinara. Ni maombi yangu siku ya leo, kinara kisiondolewe. Bwana akutie nguvu ukayarudia matendo ya kwanza. Kama ulikuwa unaomba sana, ukarejee, ijerejee hali ile ya kuomba. Kama ulikuwa ni mtu wa mifungo, ukairejea mifungo yako. Kama ulikuwa ni mtoaji sadaka kila ibada ya Anza Siku na Bwana, ukarejee kwenye spidi yako. Kama ulikuwa mtoaji wa fungu la 10, ukarejee kwenye spidi yako. Mungu anataka kwenda kuangalia kile kinara ambacho alikiweka kibaki pale pale kwenye maisha yako. Ubaki na furaha yako, ubaki na amani yako, ubaki na kicheko, ubaki na afya yako. Bwana akupe neema ya kurejea kwenye upendo wa kwanza. Ni maombi yangu kising'olewe chochote, lakini Bwana akuelekeze kwenye upendo wa kwanza. Leo ukafanye jambo lolote ambalo ni upendo wa kwanza. Hakikisha unachukua linki leo, unawatumia watu wasiopungua 10. Unawatumia tu, unawatumia tu. Kama hauna linki ile Anza Siku na Bwana, njoo inbox utapewa. Hakikisha unawatumia watu wasiopungua 10 siku ya leo. Watumie hiyo linki, tuma kwa uaminifu, utaona Bwana atakachokifanya. Lakini shika sadaka ambayo hujawahi kuitoa, ama sadaka ambayo ulikuwa ukiitoa hapo kwanza alafu ukaacha. Ishike sadaka ambayo itaenda kuonyesha upendo wa kwanza, itakaorejesha upendo wa kwanza. Kama ulikuwa utoe fungu la 10, omba toba, anza upya leo. Kama ulikuwa hausomi neno, anza upya leo, omba toba, anza upya, angalia ni wapi ulipokosea, ukarejea upendo wa kwanza. La sivyo Bwana ataondoa kinara, na ni maombi yangu kinara chako kisiondolewe, furaha yako isiondolewe, maana yake afya yako isiondolewe, na uwe salama. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia. Ni neno la uzima kwetu na afya kwetu. Roho Mtakatifu, asante kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu sana. Tunajiweka wakfu katika upendo wa kwanza, mafuta ya upendo wa kwanza. Tunajiweka wakfu kwamba Bwana ututenge, ukatusukume tuyatende matendo ya kwanza. Mungu uliye hai, usituache, maana hatupo tayari kinara chetu kung'olewa. Baba, tunaomba utusaidie na utusamehe, ututazamishe tena mahali ambapo tulikosea, mahali ambapo hatukuyafanya matendo ya kwanza. Tupe neema ya kuyarejea yale matendo ya kwanza.
Tukayatende yale matendo ya mwanzo. Tusaidie Roho Bwana, mahali adui ametushikilia kushindwa kuyafanya yale matendo ya kwanza. Mungu uliye hai, utusaidie kwa mafuta yako, utusaidie Roho Bwana, kwa nguvu zako utusaidie Mungu uliye hai, ukatuwezesha kuyafanya matendo ya kwanza ambayo tuliacha. Utusaidie Mungu uliye hai, tusaidie Jehova, ututie nguvu kuyatenda matendo ya mwanzo. Utukumbushe basi Jehova, hata yale ambayo tulikuwa tunayatenda mwanzo tumeyasahau, ambayo Mungu uliye hai unayatazama kwetu na kuyadai kama ni upendo wa kwanza. Ututie nguvu Roho Bwana. Ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Neema yako na rehema zako zikadhihirike kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba milango ikafunguke na upako wako kadhihirike kwa watoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, sadaka ya upendo wa kwanza, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Utaishika hiyo sadaka, utaiachilia hapo na utasema hii ni sadaka ya upendo wangu wa kwanza. Maana yake ni nini? Yamkini ulikuwa ukitoa sadaka katika viwango hivyo ukaacha. Bwana amekukumbusha kwa somo hili, rudi tena ukaanze kuachilia sadaka ya upendo wa kwanza. Ama yamkini ulikuwa hautoi kabisa, unataka kuanza kumpenda Mungu ili uhesabike kwamba unachokifanya leo ni upendo wa kwanza, basi unaweza ukashika hiyo sadaka ukaiachilia kwenye hiyo lipa namba, ama unaweza ukaiachilia kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mimi nitakuwa nikiomba na wewe, nitaona message yako. Ukishaachilia sadaka yako, niandikie. Unaweza ukaitagi ile message ya sadaka yako, alafu uniandikie kwamba hii ni sadaka ya upendo wangu wa kwanza, nimeyarejea matendo ya mwanzo na hii ni sadaka ya upendo wangu wa kwanza. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.